Dr. Kumbuka nini? Natibu watoto.
Tumetoa udokta sasa hivi.
Tajiri.
Tumetoa udokta sasa hivi.
Au unaweza kusema gegedu.
Gegedu, uko poa lakini.
Mimi niko fresh kabisa.
Hebu niambie mchongo wa leo Vunja Bei na Simba.
Security naomba nafasi hapo. Aristote, tajiri, hebu subiri kwanza. Ugali kwanza muhimu.
Huyu jamaa anaongea sana. Nilikuwa nasema hivi, sasa hivi bana imekuwaje umepata nafasi kuwa karibu na Vunja Bei? Sasa hatukuwahi kuona kabla.
Ukiwa kidogo na kwanza nitambue Vunja Bei amejua mchango wangu. Alikuwa amekaa na watu wenye bla bla, watu wasobebeka, watu wana shukrani, viumbe wazito kama dumu la gongo, unaona vizuri. Sasa hivi kumpata Dr. Kumbuka ni kitu kikubwa, lakini ukiangalia Vunja Bei ni bland, sawa? Too much money bland, unaona vizuri? Ni watu ambao tunatoa vision kubwa sana kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ukimzungumzia Vunja Bei umzungumzie mtu. Anatakiwa awe na watu active kama sisi ambao tuna IQ, tunajua nini tunafanya, lakini watu ambao tunamsupport aweze kufika mbali. Kwa hiyo usione sasa hivi yuko karibu na Vunja Bei, nitakuwa karibu sasa hivi hadi na Mo Dewji.
Unataka kuzungumza sasa Baba Levo hapa kwenu hana nafasi tena au inakuwaje?
Alikula kwa nafasi yake na mimi pia nitakula kwa kamba yake. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Akirudishwa wewe na yeye mnaweza mkaa nyumba moja.
Usinizungumzie hilo swala.
Sawa, unalipwa shilingi ngapi?
Mimi
Tunaweza kujiuliza hilo pia.
siri yangu pia.
Tumesaini mikataba tayari sasa hivi.
Kila kitu. Ndio maana nimekuona hapa niko live. Kila kitu na mkataba wa kutosha, unaona mkataba miaka 3, unaona vizuri? Lakini pia na mkataba na Simba vile vile. Nimekuambia mimi ndio mlisi wa Haji Manara.
Wewe unakuwa ni msemaji sasa hivi au kazi yako ni ipi kwenye ukiwa karibu na Vunja Bei?
Mimi ni PR, afisa mahusiano wa Vunja Bei. Huwezi kufanya contract yote na Vunja Bei bila kufikia mimi. Ndio maana nikakwambia Gegedu. Gegedu ni mtu mwenye kichwa kikubwa.
Tukikuita chawa Vunja Bei tutakuwa tunakosea au?
Yaani uko sawa kabisa.
Kwa sababu ya wazifa ndio maana ukubali kuitwa chawa au?
Yaani wewe ukisema chawa, ukisema papasi, unaona vizuri, haina shida. Lakini mwenye kichwa kikubwa. Ukisema papasi, chawa Vunja Bei, Gegedu.
Kwa wale ambao walikuwa wanataka kutumia kwenye deals ndogo ndogo, hawana nafasi tena kwako au mlango uko wazi bado?
Sijawahi kusaini deal ndogo bro. Sijawahi kusaini deal ndogo mimi. Mimi sio wale ambao dili ndogo alafu wanacheza korokoro. Mimi sio mwenye dili ndogo. Mimi ni mtu mwenye dili kubwa.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao walikuwa mashabiki wenzako na umewaacha?
Niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, na tutaka timu kitaka kufanya vizuri lazima iwe na budget. Sawa? Kwa hiyo jitahidi sana kwenye budget, lakini pia jitahidi sana kuridhisha. Sisi tunataka tuone ushindani ule ambao wa mpira wa kisasa, sio majungu. Kwa maneno mengi leo sina, kwa sababu leo nina furaha. Bosi afu namuacha muda mrefu sana. Sawa? Nawashukuru sana waandishi.